Sasa kwamba mimi nahitaji kunena na Bwana, namtaka Mungu anene, na Mungu lazima anene nami.
And God must speak to me. And when God speaks to me, and because I don't have experience, and I never get out to my family, and never stay out of my family.
Wakati Mungu atakaponena nami, kwa maana sina ujuzi na nimetoka katika nyumba yetu na nimetoka katika nyumba ya baba.
No, anybody who stay with the family always is hard to fight life.
Mtu yeyote anaishi na familia yao ni vigumu kupigana na maisha.
It is still being young in life.
Yeye ni mdogo tu katika maisha.
But when someone gets out to his family, get out to his the relatives, that is the time you can say you start growing.
Mtu anapotoka katika nyumba yao, anapotoka katika watu wao, ndipo wakati unapoanza kusema ninakuwa sasa, unaanza kuelewa maisha.
You start understanding life. Nobody can understand life without getting out to the family.
Hakuna mtu anaweza kuelewa maisha bila kuachana na familia.
Nobody can have experience of life when you are not out with his mother, with your parents.
Hakuna mtu anaweza kuwa na ujuzi katika maisha kama hujaachana na nyumba yenu, kama umeacha wazazi wako, kama umetengana na wazazi wako, wakati ule utakapotambua kwamba una tabia nzuri ama mbaya,
When you scattered with the parents, now that time you realize you have a good character or bad. That is the time you can get the bad friend can spoil you.
ndio unaweza kupatana na marafiki wabaya wakupoteze,
That is the time you can get people to change your mind and to lost your focus and to lost your future and to lost your future.
ndipo unaweza kupatana na watu wabadilishe mawazo na kupoteza mtazamo wako na upoteze maisha yako ya baadaye.
Now, Jacob gets out to his family and starting living alone and without living with the forest, getting out to the palace life, getting out to the mom who prepare, who make care his life and who give him technique of life.
Yesu ama Yakobo akatoka akaanza kuishi peke yake, akiwa yeye anaishi katika jangwa. Alipotoka katika maisha kwa wazazi wake, akatoka akamwacha mama aliyemtunza na kumlea, aliyempa ujuzi katika maisha.
Now is out of family.
Sasa ametoka na wameachana.
Now that is the good life.
Hiyo ndio maisha mazuri.
God cannot create you if you are in the side the family.
Mungu hawezi kuumba kama uko kwa nyumba yenu ama kwa wazazi wako, ukiwa bado wewe mdogo, lakini utakapotoka ndio wakati Mungu anaweza kukuelewa, ndio unaweza kukua katika maisha, ndio unaweza kutambua mema na mabaya, ndio unaweza kuchagua, ndio unaweza kufanya uamuzi wa maisha ni afadhali kuliko wewe unavyowaza,
You are still young in life. But when you get out, that is the time God can understand us. That is the time you can grow in life. That is the time you can know bad and good. You can choose your decision you are taking for your life is better than the way you think. Because your decision you have will make your future in your life, will create your future in your life.
kwa maana uamuzi ulionao utafanya maisha yako ya baadaye kuwa mzuri, utaumba maisha yako ya baadaye.
And I want to say, Jacob get out of his family and started struggling with the life.
Nataka kusema Yakobo akatoka kwa familia yao akaanza kung'ang'ana na maisha.
And after struggling his life, and say, now I need God.
Baada ya kung'ang'ana na maisha akasema, sasa ninahitaji Mungu,
I need God to speak.
nahitaji Mungu ninene naye.
Now, start thinking about his God of his family, the God of his Abraham, the God of Abraham, and the God of Isaac.
Sasa akaanza kuwaza kuhusu Mungu na kuhusu familia, akaanza kuwaza juu ya miungu ya familia, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Start thinking
Mungu akaanza kuwaza juu ya Mungu wa Ibrahimu na Isaka,
the God of my God of family will help us.
Mungu wa familia yangu ama wa
And the God of his family, Abraham and Isaac, is Jesus.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Yesu,
It's not God, it's God.
sio miungu, ni Mungu.
Now, that time need a helper from his God to make his way to succeed.
Sasa alihitaji msaada kutoka kwa Mungu afanye safari yake ifaulu.
And I say, let me and speak with God.
Akanena na Mungu.
And after speaking with God, and he sleep.
Baada ya kunena na Mungu akalala.
The Bible says, take the stone and put to his body in his head and sleep.
Biblia inasema akachukua jiwe akaliweka chini ya kichwa chake na akalala.
Do you know the meaning of stone?
Unajua maana ya jiwe?
Jesus is a stone, and it never change.
Yesu ndiye mwamba, hawezi badilika.
That stone will live. Now that is mean putting his God first.
Hilo jiwe na mwamba uliishi. Ili anamaanisha aliweka Mungu kwanza.
Now after that, speak with God and sleep.
Baada ya akanena na Mungu akalala.
God come and speak to him and speak to create about his life.
Mungu akaja akanena naye, akanena kuhusu kuumba maisha
The good things about the place is going.
na
The good things the place is going.
mambo mema kuhusu mahali anapoenda.
And after that, wake up and see in the vision.
Baada hiyo akaamuka akaangalia, akaona maono usiku, malaika wanapanda wakishuka na wanapanda wakishuka.
At night, see the vision, the angel coming up and coming down. And he's coming up and coming down. What does that mean?
Inamaanishaje?
Giving him connection.
Inamupa muunganiko.
God speak about and God speak with Jacob. There is a connection.
Mungu akanena na Yakobo kwamba kuna muunganiko.
The place you are going, you are going to succeed.
Mahali unapoenda utafanikiwa, mahali unapoenda kuna mawasiliano, kuna mawasiliano ya mbinguni, baraka za mbinguni itakuunganisha na baraka za maishani mwako, itaungana na maisha yako, kukubariki maisha yako.
The place you are going, there is a communication. The communication of heaven, the blessings of heaven will connect you with the blessing in your life, will connect you with your life to bless your life. Now, where you are going, there is a connection.
Mahali unapoenda kuna muunganiko.
And now wake up and speak and tell surprise this place there is God.
Amuka sasa na akanena, akashangaa hapa Mungu.
What is God speak to the vision?
Huyu ni Mungu amenena kwa maono.
God speak to the vision. I Name.
Mungu akanena kwa mtu, akasema, nitaumba jina lako,
I will create your name. And I will make you to be the star person.
nitakufanya kuwa mtu mwenye uweza,
And you will have the big star.
utakuwa na nyota kuu, watu watakujua, watu watakuja kwako.
The people will know you. The people will come to you. No, that time Jacob never have anything.
Wakati huo Yakobo hana chochote, yeye ana fimbo peke yake.
It's only remain with the stick. Now sit down and tell God, well, God, when I go, my Lord, and when I go to the Laban place, will direct me, and I need you to do something.
Akaketi chini akamwambia Mungu, Mungu, nitakapoenda barabarani, nitakapoenda kwa mjomba wangu Labani, uniongoze, na inakuhitaji,
Only I need clothes, and I need only food.
ninahitaji nguo, nahitaji tu chakula, nitatosheka.
I will be satisfied. That one.
Hiyo peke yake.
And God surprised with this man.
Mungu akashangazwa na huyu mtu.
Why is not needing the big things the way I prophesied?
Kwa nini hataki mambo makubwa maishani mwake?
Why is not needing money and you don't have the place to...
Kwa nini hahitaji pesa?
Why Jacob is not praying about the place to sleep?
Kwa nini Yakobo haombi kwa maana kwa ajili ya mahali pa kulala?
About accommodation?
Mahali pa kulala.
As he pray God to give him two things will satisfy.
Yeye anaomba tu vitu mbili kwa Mungu.
Say, when you give me clothes, when you give me food, I will be satisfied.
Ukinipa nguo, ukinipa chakula, nitatosheka.
Now the Bible says, after that he take the stone and put it to the oil and make the promise.
Biblia inasema baada ya hiyo akachukua jiwe na akalimwagia mafuta na akafanya maagano.
And make the promise and say, if I go, I come back here to thanksgiving my God, to give thanksgiving and 10%.
Akafanya maagano. Akasema, nijapokwenda na nirudi hapa, nitakushukuru Mungu wangu, nitatoa shukrani na fungu la kumi.
You know, that person speak about 10% and you don't have anything.
Unajua huyu mtu aliongea kuhusu fungu la kumi na hata chochote,
This man is speaking about 10% will come back and you don't know the way he's going.
ananena kuhusu shukrani na hana chochote na hajui njia anayoiendea,
But because he could have connection, he's showing him there is a connection in your life.
lakini kwa maana aliona Mungu ana maunganiko, anamwonyesha kuna kuunganika maishani mwako.
Anywhere, any place you go, I will mend your life.
Popote utakapoenda utakuwa maishani mwako.
And the Bible says, when I cannot read the Bible say, when Jacob reached to the Laban place, people laugh for him.
Biblia inasema wakati Yakobo alipofika kwa mjomba wake Labani,
People of that family laugh for him.
watu walimcheka, wakamwona ni mtu wa chini, hana chochote,
And see him is a poverty man. You don't have anything. You don't have even, I cannot start anywhere.
hata hawezi kuanza popote.
Now say, this is a slave.
Wakasema huyu ni mtumwa, huyu ni mtumwa,
This is a slave. Go and make our animals.
nenda ukachunge kondoo wetu na mbuzi, nenda ukalinde ukachunge kondoo wetu.
Take care of our animals. Say, okay, he's a humble man.
Lakini ni mtu mnyenyekevu, baraka hufuata mtu mnyenyekevu.
Blessing follow the humble person. And I want to say, this person have connection with God.
Nataka kusema huyu mtu alikuwa na muungano na Mungu.
And Laban never know this man have connection with God.
Mjomba wake hakutambua kwamba huyu alikuwa anaunganika na Mungu.
And number two, there is a promise. There is the secret promise, him and God.
Namba mbili ni kwamba kulikuwa na ahadi, kuna ahadi ya siri baina yake na Mungu,
And another promise, I will get back to my family.
na nyingine ni kwamba ahadi alikuwa ni nitakaporudi kwa wazazi wangu.
Now Laban look him like the slaves and look him like a nothing person and take him like a slave for taking care for his animals many years and many years.
Labani alimwangalia kama mtu mtumwa, alimwangalia kama si chochote, akamchukulia kama mtumwa, akichunga na kulinda kondoo na mbuzi zake miaka mingi, na akamdanganya.
And lie him, but the lie can never, never shake the Jacob.
Uongo hauwezi kumtisha Yakobo.
That lie of his Laban about his children will give him the right wife and then give the bad wife.
Uongo wa mjomba wake Labani kwamba atampa mke wa kweli na akampa mke mbaya.
You know why?
Kwa nini?
Because that spirit follow him, because he's a con man.
Kwa maana hiyo roho ilimfuata, kwa maana alikuwa ni mtu wa kudanganya.
Con his brother. Now this character and this spirit is reflecting to his life, pursuing to his life.
Hiyo tabia na hiyo roho inaonekana katika maisha mwake, inamfuatilia.
But let me tell you, Jacob is a persevere man.
Wacha niwaambie, ni Yakobo ni mtu wa kuvumilia.
The good thing of Jacob is having big heart.
Uzuri wake ni kwamba ana moyo mkuu, anaweza vumilia
And he persevere. And he never think about the back.
na aweza kufikiria kuhusu nyuma.
Just think to move forward.
Yeye aliwaza kwenda mbele, na alijua Mungu atajiongeza maishani mwangu, na ninajua ninaunganika na Mungu, na ninajua nitapata mambo makubwa kupitia kuvumilia.
And you know God will add himself here. And God, I have connection with God. And I'm going to get the big things. Through perseverance will come a stepping stone of his blessing.
Itakuwa kama ni kivuko ya baraka.
Now I want to say, persevere 14 years and be like another 121.
Sasa nataka kusema, akaweza kuvumilia miaka 14, akaweza kuvumilia mara nyingine kama 21.
And one day God touched Laban.
Siku moja Mungu akaguza Labani, Mungu akaingia kwa mawazo ya Labani, akasema,
God entered to the mind of Laban. And Laban is saying, now you know that the time God brings Solution and create the life of Jacob.
Sasa ni wakati Mungu atenge suluhisho, akaweza kutengeneza maisha yako.
And the Bible saying that time that when you read Genesis start,
Mungu akasema, ukisoma kitabu cha Mwanzo 30, Biblia inasema huo ndio wakati.
the Bible saying that is the time. I cannot read because of time.
Siwezi soma kwa ajili ya wakati.
That is the time when you read even 20, 29, 20, about it, 29, 30, you can find it.
Hata ukisoma sura ya 29 na 30, Biblia inasema wakati huu Mungu akaguza Labani akasema,
The Bible saying that time God touched Laban. He said, every animal have the mark in the boat
wanyama wote walio na alama katika mwili watakuwa ni wako wenye madoadoa,
will be yours. Any animals be born, the sheep or goats.
ni kondoo, ni mbuzi,
When you be born to have the mark in his body, will be yours.
wakiwa na alama ya madoadoa watakuwa ni wako.
That one you don't have marks is not me.
Hiyo ambayo haina alama si yako.
Now, the Laban think is a clever man.
Basi mjomba Labani akadhania yeye ana hekima,
Laban think I'm going to use this man and is going to continue being the slave because he don't have anyone to stand to him, because he don't have the Godfathers.
akadhania yeye atamtumia na ataendelea kuwa mtumwa, kwa maana hana yeyote wa kusimama naye, kwa maana hana hata mtu wa kumuinua, lakini ashanena na Mungu mwenyewe, ako na muunganiko na mbingu, hakuna chochote kitakaye kuharibika, na yeye anashikilia maahidi ya Mungu.
But he's already speak with the Father. He's already have connection from heaven. Nothing will go wrong. And all the promise of God and his blessing of Jacob is a covenant blessing.
Baraka za Yakobo ni maagano, ni ahadi kutoka kwa Mungu, na ni baraka zilizoahidiwa.
Is a promise blessing. And is a promise blessing. And the covenant blessing.
Ni Mungu anasema ni baraka za maagano.
And anointing blessing. Now, you know this man is alone, but he's having God.
Sasa unajua huyu mtu yuko peke yake, lakini kuna Mungu.
Nobody can twist his life, taking like a stepping stone.
Hawezi, kuna mtu anaweza kupinda maisha yake, hakuna mtu anaweza pinda Mungu
And taking him like a stepping stone.
na kumchukulia kama kivukio.
My Bible says, that time Laban think is a clever.
Biblia yangu inasema wakati ule Labani akadhania yeye ana mwerevu, akamtumia kama mtumwa.
He's going to use him like a slave. But I want to say you can never use the person who serves God.
Nataka kusema huwezi kutumia mtu ambaye anatumikia Mungu, hata mahali unapofanya kazi hakuna mtu anaweza kukutumia kama lakini utakapobarikiwa
Even the place you work, nobody can use you like a stepping stone. But you will be blessing for that place. We will be blessing for that company.
utakuwa na baraka katika mahali pale.
But can never use you like a stepping stone.
Na hakuna mmoja atakayeweza kutumia, kwa maana baraka zako ni ahadi ya Mungu.
Because your blessings of promise of God. Your promise of the covenant of God.
Ahadi yako iko na maagano za Mungu na iko na maunganiko na Mungu,
And have connection with God. Coming from heaven.
inatoka mbinguni.
Now, God do something.
Mungu akafanya kitu usiku, akaja akanena, akamuonyesha na akampa mwongozo.
At night, come and speak and guide the Jacob. I love God can guide someone.
Mungu anaweza kupa mwongozo.
God can guide you about life.
Mungu anaweza kukupa mwongozo kuhusu maisha.
God can guide your life about what you are searching.
Mungu anaweza kupa mwongozo kwa jinsi unavyotafuta.
And God come and guide Jacob and say, go and take a stick and make it put the rope up and twist it.
Mungu akaja na akamupa mwongozo, akasema, unajua, nenda uchukue kijiti na uweke kama ni kamba, uende uikate
And he twist it.
na uweze
And roll it to that stick.
na ufanye kuibingirisha,
And after rolling for that stick, put it to the fire.
na ukiwa ushaizungusha katika uweke kwa moto.
After the fire, put it out.
Baada ya moto uitoe,
Go and bring to the place of the all animals take water.
peleka mahali ng'ombe na mbuzi wanakunywa maji hapo kwa kisima, kwa mto.
To the river. The place that you take water, the river or the bowl.
Nenda peleka hapo watu wa kisima kwa
Go and put that one down.
nenda uweke chini ya maji,
And when every animals drink water, all animals will be born to the mark in the body, and I will start your life.
na kila mnyama atakapokuwa amekunywa, wanyama wote watazaliwa na alama kwa mwili wao, na itaanza maisha.
And I want to say, after God speak with the Jacob, at night Jacob follow God's instruction.
Nataka kusema baada ya Mungu kunena Yakobo, usiku Yakobo akafuata maagizo ya Mungu.
That is the good thing to obey God.
Hiyo ndio kitu kizuri mtu kuwa kutii Mungu.
The time of hardship is the time for hear God. The time of the things come tough is the time to obey God.
Wakati wa kutii na kusikia Mungu, wakati mambo yanakuwa mazito na magumu, ni wakati wa kutii Mungu, ni wakati wa kutii Mungu na kumwamini na kuendelea kufuata maagizo ya Mungu.
It's the time to obey God and to believe Him and to continue follow God's instruction. You follow it, God's instruction will meet your blessing.
Fuata maagizo ya Mungu, utabatana na baraka zako.
And I want to say, after that, Jacob do the instruction of God.
Nataka kusema baada ya hiyo Yakobo akafuata maagizo ya Bwana.
And you know, Jacob was still telling God, I will go and give 10%.
Na unajua Yakobo bado anamwambia Bwana, na tukumbuka, nitakutolea fungu la kumi, nitarudi mahali ambapo tulianza na wewe.
I will return the place you start my life. Now, the Bible says, after that, all animals be born with a mark in the body.
Na sasa Biblia inasema baada ya hiyo wanyama wote wakazaliwa wakiwa na alama ya madoadoa.
Surprise Laban. Say, what is this?
Ikashangaza Labani, akauliza hili nini?
Continue be born to the having the mark to the body.
Wakaendelea kuzaliwa na madoadoa.
And the surprise never know the secret The secret of getting money, the secret of coming rich, where is coming?
Siri ya kuwa tajiri
The